Kuna stage ukifika lazima ufundishwe na kiumbe. Wao ndo huwa wana njia fulani Mungu kawapa, hakuna mwingine. Tena leo mambo yangu yamenikala vizuri, nawagea watu njia kumwita huyu Abu Maimuna wazi wazi. Hii anakuja huyu bila kujificha, haji kwa umbile la nyoka sijui wala nini, anakuja tu kabisa hivi tu uweze kustahamili. Ukipiga kelele, ukipiga wangwi au ukaogopa, ni mambo haya, ufe au uwe kichaa.
Mawili. Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa Maalim Sultan Sheikh Sharif. Kubwa zaidi tunapokuja hapa ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo kupitia Manara TV tupo na mada nyingine. Kabla sijamtambulisha, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana, vipi hali yako Januari?
Naam, naam. Ah, nzuri. Hii style ya leo inaitwaje hii?
Ipi?
Hapa kuna kitu, kichwani kuna kitu.
Aha.
Hii maana yake nini? Hapa na kichwani na kwenye bega kwa pamoja.
Wenyewe wakivaa hivi, sio mimi, lakini wenyewe wakivaa hivi huwa wana maana zao, ila mimi nimependa kuvaa hivi.
Ah, hao wenye maana zao ni maana gani?
Asilimia kubwa mtu akiweka mwaruma hapa au kilemba hapa, maana yake ni mtu wa elimu, au hiko anachokizungumza amebobea.
Okay. Okay.
Umenielewa eh?
Sawa sawa. Kwa hiyo wenye D mbili wameshaelewa.
Wameelewa kitu gani sasa? Mimi nimekuelewa wewe, sasa maneno yako nishaanza kuelewa elewa. Mimi bado ila nimependa leo, nimekaa nimeona nivae mwaruma wangu huu.
Okay.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na umekukaa kweli kweli.
Umenipendeza bwana eh?
Mashallah.
Mashaallah, alhamdulillah, tabarakallah. Mungu anijalie inshallah, nawe pia kujalie.
Naam. Leo bwana, nakumbuka eti nimeingia hapa, nimekutana na ndugu yangu mmoja ananiambia, Januari vipi bwana, umeshaoa?
Allah.
Nikamwambia inshallah. Ananiambia hata mahali mwako namwambia inshallah tu kile kipindi. Oe.
Sasa wewe unasubiri nini Januari?
Mimi Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi. Inawezekana yupo hapa ananitazama, lakini bado anajaribu kuendelea kuangalia kwamba Januari kweli atakuwa na nia ya dhati.
Mwenyezi Mungu inawezekana tayari ameshakufanyia wepesi, lakini wewe ukawa hauko tayari kuupokea huo wepesi.
Ah, mimi tena mwalimu nisipokee wepesi.
Inawezekana hilo. Innamal a'mal binniyat, kusilihi kwa matendo ni kwa acha ujanja ujanja jamani. Kusilihi kwa matendo ni kwa mujibu wa nia. Ukitaka mambo yawe uwe na nia.
Okay.
Na nia iliyokusudiwa hapa ni jitihada. Ufanye jitihada. Ukifanya jitihada kwa lolote lile unalipata. Ukasema mimi nakaa zangu chumbani tu, lakini nataka niwe mwanachuoni mkubwa. Sasa wewe hapana, wewe huna akili.
Basi nimekuelewa. Sasa ndugu zanguni ambao mnaniangalia, tusaidiane kwa sababu hili jambo inabidi kweli nifanye haraka nioe. Nimekaa, lakini yote kwa yote bwana, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu ni wazima wote.
Alhamdulillah.
Maendeleo ni mazuri.
Naam.
Naona mambo yanaenda kabisa.
Alhamdulillah. Jambo zuri la kumshukuru Mungu.
Salamu zako huko ni nyingi tu.
Alhamdulillah bwana, nazipokea hizo salamu.
Kwani wewe hawaku, yani maalim vipi kwa washafika wanne au vipi bado hiyo vipi?
Kwa nini mimi Januari?
Sinaonaga comment. Januari muulize shehe kama ameshamaliza wanne. Nikamwambia atawajibu mwenyewe kwenye kipindi.
Mimi bado
Ala.
mimi bado sijafunga idadi.
Okay.
Nina nafasi, lakini haya mambo haya utanifanya niende nikakunjwe.
Na kikata kipande hiki. Nampa Sheikh Umar akitume huko. Anasema bado bwana.
Fanya nikakunjwe kweli kweli, pia wewe shezi. Nafasi ziko nne, huyu bado nani?
Naam, naam. Sasa mwalimu, leo kuna topic moja baadhi ya watu pia wanatamani sana kuisikia. Nikaona isiwe case nije niilete kwako. Tushazungumzia majini mara kadhaa, lakini leo kuna watu wanatamani kuwajua kwa undani zaidi majini wacha Mungu.
Naam.
Sababu nishawahi kusema wapo wacha Mungu na kuna wale ambao wengine ni wakorofi. Sasa watu wanataka kuwafahamu kwa undani zaidi majini wacha Mungu na vitu vyao ambavyo vinapatikana kulingana na maisha yao ya kila siku. Karibu sana.
Shukrani sana. Hiki ni kitu kikubwa sana, na wallahi ni kitu kizuri.
Katika vitu vizuri ambavyo leo umevizungumza basi na hiki. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi viumbe wake wote kwa ujumla, lakini kwa upande wa binadamu na majini, Mwenyezi Mungu kuna vitu ametupa ambavyo hakuwapa viumbe wengine wote, na hiyo ndiyo sababu hata ya kuumbwa kwa pepo na moto. Lau kama si binadamu kusingekuweko pepo, na lau kama si majini kusingekuweko pepo. Hakadha, lau kama si binadamu kusingalikuweko na moto, na hivyo hivyo lau kama si majini kusingalikuweko moto. Kuna vitu vichache vidogo hivi
Viwili
ndo vikafanya pepo ikaumbwa na moto ukaumbwa, ambavyo Mungu amempa mwanadamu akili na matamanio. Hivi
viwili tu.
hivi hivi, ukitizama kwa jicho la ndani, ndio sababu ya kuumbwa kwa moto,
Okay.
ndio sababu,
Ya kuumbwa kwa moto
na hivi ndio sababu ya kuumbwa
kwa pepo
Pepo hakuumbiwa malaika. Malaika haishi peponi. Mbinguni na peponi ni sehemu mbili kabisa.
tofauti.
Malaikatur Rahman wale ni watumishi wa Mungu. Umeelewa eh? Wale wapo alipo Mungu. Na utaona sasa hapo Mungu yupo kila sehemu. Na hivyo hivyo malaika wako
Kila sehemu.
Sasa hata ukija ukisoma katika vitabu utakuja kuona pepo zina majina. Kuna pepo pale langoni kumeandikwa Januari. Yaani hiyo ni ya Januari, sio ya Umar.
Okay.
Kule tukinadiwa sa Januari, alhamdulillah bwana, umefanikiwa kupita kwenye sirata, nenda peponi. Unaingia kwenye pepo yako. Imeandikwa hiyo, Mungu aliumba kwa ajili ya Januari.
Januari yako.
Iko hivyo. Iko hivyo.
Okay.
Kwa Mwenyezi Mungu hivi ametuumbia sisi tustareheke navyo. Wale marulaini wanawake wa peponi ni kwa ajili yako. Ukisikia kuna bustani kule nzuri, mito ya maziwa, mito ya tembo. Kuna tembo kule isiyolewesha, yupo kule. Kunywa pombe ulewi kule. Kule kuna kila aina ya starehe ambayo hujawahi kuiona wala kuikisia au kuihisi. Hizi duniani sio starehe. Ni hatua, mzunguruko na ngazi za maisha.
Lakini sio starehe. Kuna watu wapo katika hayo maisha ambayo sisi tunahisi ni starehe na wanalia. Wewe unaenda kulala katika hoteli ya nyota 5, unajiachia, lakini mwenye hiyo hoteli anaumiza kichwa na deni, anadaiwa. Starehe iko wapi hapo?
Wewe mwenyewe pia uenda ukitoka huko unawaza madeni.
Starehe iko wapi hapo? Yaani huku duniani tulivyo ni hisia, we mwenyewe tu kujikadiria. Inawezekana ukawekwa jalalani, lakini uka feeling, ukaibadilisha akili yako, na pale jalalani pakakupa raha, pasikupe karaha kabisa. Unaweza hapa Januari ukahisi kuna mwanamke fulani ukiwa naye utapata raha, utapata amani, lakini si kweli. Utampata, utakuwa naye siku mbili, siku tatu, chuki machukivu yatarudi kuwa pale pale. Ni huyo huyo uliyekuwa naye tu huyo. Kuibadilisha akili yako na moyo wako, atakuwa ni starehe kwako, utastareheka naye. Kwa duniani hakuna starehe, ni we mwenyewe tu kufanya maamuzi. Sasa ndo tunarudi huku kwenye hivi vitu, akili pamoja na matamanio.
Viwili. Matamanio.
Binadamu ndo kagewa hivi, jini kagewa hiki,
Viwili. Kimoja.
majini wamegewa matamanio, lakini hawana, majini hawana akili kabisa.
Akili. La.
Hakuna jini mwenye akili. Majini wote wana matamanio, lakini hawana akili. Mungu ndo kawaumba hivyo.
Hivi.
Na hapo watu watulie, watanielewa vizuri. Hapo
Atulie hapo.
watu watulie, hapo weke kituo, watanielewa vizuri. Matamanio ndiyo kitu pekee kinachompa thamani binadamu, ikiwa tu kama atayashinda. Matamanio, shahawati. Januari nisikufiche, kuona paja alafu ukalifumbia macho sio kitu kidogo.
Mtihani huo.
Na haswa sasa hivi dunia ya leo, hawa dada zetu wanajua kuzirusha roho zetu kabisa na kufanyia makusudi.
Tena kwa huku mjini.
Yaani kabisa na kufanya kusudi kabisa. Zile nyama basi haya we.
Mtihani kweli kweli.
Basi vile anavyozifanya na wewe akili yako kule kichwani inakuwa vile vile. Sasa kuishika nafsi isiliendee lile jambo, shekhe, si kitu kidogo. Watoto wana njaa nyumbani, umechoka, hauna mavazi, huna fedha, alafu hapa kuna hela ya haramu, ujizuie usiichukue, si kitu kidogo. Januari, wewe uone watu wanasema mara 10 ningezaliwa mbwa Marekani.
Wapo watu wanasema hivyo.
Ili jitu kwa nini lisiende kuchomwa na Mungu? Manake ana akili, lakini kwanza tu kawaida ana akili, ila akili yake haifanyi kazi. Lakini mbali na hivyo, mtu wa sampuli hii yuko radhi Januari ya kuue ili apate maisha mazuri. Si ndio maana anaona ni bora akawa mbwa. Yaani thamani yake kaitupa kabisa, akaona hana thamani. Yaani bora angepata thamani ya mbwa ili tu aishi maisha mazuri. Una uwezo kabisa wa kumshusha huyu anayekuja chini yako, na unajua huyu akija baada ya mwaka mmoja atakuwa yuko juu yangu, lakini usimfanyie hasadi, usimshushe yule, ukamwacha mpaka apande tena, na wewe ukawa ni sehemu ya ngazi yake, akukanyage apande, aje afikie malengo yake, tena aje awe kiongozi wako. Si kitu kidogo.
Kila mtu atamani madaraka, lakini wewe ufanikiwe kuishika nafsi yako kuwa hapana, mimi niridhike na hapa, huyu mwenye hapa aje akae hapa juu kwake, sio nitumie uwezo wangu na nguvu zangu mimi kukaa hapa wakati si haki yangu, si nafasi yangu. Ni wachache sana, na kadhalika na mengineyo mengi. Yote hayo yamekusanywa kwenye matamanio. Sasa watu sisi tuna matamanio yanatushughulisha sana. Malaika hawana
Matamanio.
matamanio. Majini wana matamanio. Na ndio maana mmoja katika interview zetu tuliwahi kuzitoa huko nyuma tukasema hata mtu anapofanya ibada, anapoanza sawa kuwikawika, kuna yule jini mahaba yule wa daraja anaenda anamkamata. Nini? Matamanio yamemshinda. Kwa kuwa kashindwa kumfikia Mungu, basi hataki yoyote amfikie. Kashindwa kujizuia, yale matamanio yake yamemzalishia hasadi ndani ya moyo wake. Anakukamata tena na wewe, anakutia uzito kwenye ibada. Unafanya ibada tu mwezi huu, unajua hapa tayari nishafanikiwa kufanya ibada, sintoacha. Wiki mbili zijazo mwereka, uko na limama kitandani. Bwana vipi bwana?
Kimekukusibu nini?
Yako haya Januari, yako haya, yapo haya shekhe, na yanawafika wengi, yanatufika wengi.
Naam.
Mtu kabisa ana mwendo mzuri katika ibada, mashallah, miezi miwili, miezi mitatu, tena yeye mwenyewe anajiaminisha kuwa mimi hapa nilipofika hapa alhamdulillah. Bwana hana muda huyo. Huyo hala hana muda, kichwa chini miguu juu, chali. Nani ni huyu jini mahaba wa daraja? Kabisa kabisa. Majini wanatamani. Sasa vile vile hata kwa wanawake, majini wanatamani wanawake kibinadamu.
Okay.
Na kadhalika. Sasa hivyo ndivyo Mungu alivyotuumba sisi viumbe wake. Sawa sawa. Sasa katika upande wa majini huku, hawa wenzetu Mwenyezi Mungu hakuwapa akili ya upambanuzi, ila Mungu amewagea uwezo wa kuyafanya mambo kwa weledi mkubwa wa hali ya juu. Jini ukimgea jambo alifanya,
Hivi.
litanyooshwa kweli kweli. Ndio maana hata ule msikiti ule Masjid al-Aqsa ule wa Palestine, sawa, ule msikiti unavyodhani wewe, Nabii Suleiman bin Daudi alayhi masalam kwa jeshi la watu alilokuwa nalo alikishindwa kuwatumia watu pale wakaumaliza ule msikiti. Ule msikiti ulijengwa kwa weredi na majini. Na ule ule msikiti pale kuna msikiti hii. Na ule msikiti haukujengwa siku moja. Ule msikiti ulijengwa mwaka mzima. Mwendo wa mwaka ulijengwa ule msikiti. Na zaidi. Sasa aliwachukua majini kwa sababu majini wanafanya kazi au jambo kwa weredi mkubwa, na Mungu amewekea uwezo mkubwa sana sana. Hiyo ndivyo Mungu alivyowaumba hivyo, wao ndo wako hivyo, wamegewa huo uwezo. Ukimkuta jini ana elimu fulani, shekhe, hakuna ni mzidi, hakuna. Kama ukampata jini ana elimu ya science, akakufundisha science, Na ikumbukwe kuwa wale hawasomi, ule ni uwezo wanapewa hapo. Sisi tunafanyaje?
Tunasoma.
Tunasoma. Mbali na kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatugia uwezo, lakini mengi ili tuyajue tufanyeje? Tusome.
Tuyasoma.
Wale hawasomi. Sasa kule kugewa kwa uwezo na wenzi wao waliowazidi kwao ndo wanasema ni elimu, lakini sio kusoma hivi. Sijui nimeeleweka?
Okay.
Yaani vile kuwa anagewa uwezo fulani, basi pale ndo anafanya nini?
Ndio tayari.
Ndo anasoma. Lakini si kama kule kusoma kwetu sisi, ukae usome sijui physics kimeenda kimerudi, hiki kimeshuka kikapanda na kadhalika, au ikala hii sijui nini. Wale hawasomi hivyo. Wale mtu anagewa uwezo. Sasa angalia anavyotendea kazi kwa uwezo aliopewa. Ajabu kweli kweli, si kawaida Sheikh. Sasa ukampata jini mathali anayejua science, sasa yeye ndo akufundishe wewe, hakuna atakayekufika kwa science. Akipitia huku, aweza akapita njia hii, akakuelezea kwa namna hii, akaja kwa namna hii ya huku. Mwishoni akishakufundisha na yeye anakupa ule uwezo, na we automatically unakuwa una uwezo wa kuzalisha elimu ya sayansi, yani sehemu katika sayansi, na wewe ukaleta elimu yako. Sikia bwana, yule mbobezi, mwanachuoni, mwanzilishi, jini anakuwa anamgea uwezo fulani katika kichwa chake. Anaweza akaunda kitu na kikawa, sio akili yake, ni uwezo kagewa. Unaona vizuri eh?
Okay.
Inakuwa hivyo. Kwa hata katika upande sijui wa elimu hata za tiba, tuguse na hapo kidogo. Kuna majini wana uwezo huo na kuna majini hawana uwezo huo kabisa. Kuna jini hajui tiba wala miti haijui kabisa kabisa, hajabobea huko, yeye ana uwezo wake mwingine kabisa. Januari kuna majini hata dini hawajishughulishi nayo, hawana dini, hawana lolote, wala si wabaya wala si wema, wenyewe wako tu na habari zao na maisha yao tu na mbio zao tu, hawataki mazoea. Wako hao,
Okay.
si kama watu ambao tunavyofikiria majini wote waganga. Mtu kisikia na jini huyo ni mganga, si kweli. Unaweza ukamkuta mtu na maarifa makubwa ukajiuliza, ala, huyu vipi? Kumbe sio akili yake. Na wengine pia hata hawajijui, ni jini tu kamtunuku akampa ule uwezo. Ha, she utafukuzia hapa nyuma, humkamati. Hata kwenye kuongea hivi, kuna mtu jini anampa tu uwezo. Shekhe huyu muongee mtakavyoongea, akiongea yeye kamaliza. Na sasa sijui hata Haji Manara Mungu kampa hilo.
Huenda maana yule bwana kuna kuongea hatari kweli kweli.
Eh? Sijui umeelewa bwana.
Simba wanalijua hiyo.
Namna kama hiyo. Sasa kuna watu Mungu amejalia kutoka kwa hawa viumbe huwa wanawagea uwezo hata wa nguvu wa ngumi. Ndio maana kule Tanga kuna ile miuku itwa bundugu, sijui muku gani, muku gani, muku sasa ushasikia muku.
Naisikia hiyo.
Ule uwezo unagewa wa yule jini, unakuwa una nguvu, lakini ni uwezo ule. Sasa ili tuweze kuwapata au kulipata darasa la kuwazungumzia majini wachamungu, ilibidi kwanza lazima tungeanzia huku, alafu twende mpaka tufikie hapo.
Okay.
Kuna engo ya mwisho Ili tuingie sasa kwenye upande huo. Sasa haya makundi haya na namna hivi majini walivyo. Kuna majini ambao akili nini, uwezo wao hivyo ulivyo upo katika ibada. Wamebobea huko, Mungu kawajalia uwezo wa kuwa na elimu za kumuabudu, za kumfikia yeye Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sawa? Ambao mimi kwa haraka haraka, ambao ni ruksa kuwataja watano. Wa kwanza anaitwa Abu Maimuna. Huyu kiumbe ana elimu ya ajabu ya uchamungu, ya ajabu kweli kweli. Ukabahatika akawa mwalimu wako huyu, akakufundisha njia, mapito wa ajabu, hatari kweli kweli. Kuna Abu Malik.
Hata kina Abua.
Wote majina yao majina ya Mungu yanaanza na Abu.
Ah.
Sawa. Kuna Abu Jabal, kuna Abu Burhan. Kuna mmoja watu wanatamani hapa nimseme. Yaani kuna watu kabisa wametega sikio nitamtaja. Mimi simtaji huyo, namruka, nenda kwa mwingine. Kuna Abu Rayyan.
Rayyan. Okay. Kwa watano. Ila Abu Maimuna huyo ndio kiboko yao.
We kuna hawa ni majini wenye elimu ya uchamungu, lakini kuna mkubwa wao.
Okay. Katika hiyo elimu sasa uchamungu.
Huyo simtaji. Yuko sasa ndo mfalme.
Okay.
Yuko mfalme.
Naanze na Abu atamalizia.
Yuko mfalme huyo mzuri, hakuna tena.
Okay.
Mungu kampa sura nzuri kweli kweli, wa kiume,
Wa kike? Okay.
lakini Mungu kamjalia ni mzuri. Yaani ukiangalia ule uzuri wake, macho yako yanaona raha. Sio kupata raha ya macho. Alala. Huyo jina lake lipo, lakini siwezi kulisema.
Hairuhusiwi.
Siwezi kusema hilo. Hasa ni mambo ya kisiri hayo tena hayo huko. Huko nikiendelea huko nitachupa mipaka.
Okay.
Sasa hivi hapa nitabiduliwa juu chini chini juu, Januari kule, kameramani kule.
Chape chape vimbo saizi.
Tunacheka lakini ni halisia yake, ni kweli kabisa.
Okay.
Haya mambo huwa yana mipaka mizani kuyazungumza. Lakini hawa pia niliwasema mimi ni marafiki zangu.
Okay.
Hawa nizingui.
Hamzinguani.
La. Umeelewa vizuri eh? Hawa kwanza ni watu wa furaha, mashallah tabarakallah. Mbali na ilmu lakini watu ni viumbe Mwenyezi Mungu amewajalia hivyo.
Kwa furaha.
Hawana khiana. Hawana khiana. Mimi naona hata watu ambao waliokuwa karibu yangu na haya watu ambao wanakuwa karibu na watu fulani kama hivyo, huwaga wanapata manufaa na hao viumbe, lakini kwanza huwaga ni bila ya wao kujijua.
Okay.
Anapata tu kwanza, huwaga zinakuja kama akili tu, fikra. Sasa hawa ndio majini wacha Mungu. Kwa hawa watano nimewasema watu wajue. Sasa watu wanapenda kutumia sana akili zao, kwa kuwa ni binadamu tumejua akili, basi mtu atataka aende akakae aanze kupiga sakti zake, aende akamsachi huyu Abu Rayyani. Huyu Abu Rayyani nani? Watu waenda kukaa huko wanapiga sakti zao Abu Rayyani, waenda kumtafuta Abu Rayyani. Kwanza hata mimi Sheikh, watu wananitafuta kweli kweli.
Au bure yani yupo ndani yako.
Sheikh, watu wanaangalia, tunaona huyu jamaa nani?
Eh.
Ni mcha Mungu ana elimu ya majini, na kwanza majini wenyewe anawajua kweli. Yuko watu wanaangalia huko kwenye mambo yao, tunaona, tuambie, tunajua.
Okay. Wewe mimi niangalie hapo.
Watu mpaka wanakaa kabisa kikao
Nani?
kuangalia yule nani. Hatusemi fahari, lakini pia ni sawa, ni muhimu watu kujuana. Kwa angalia utakachokutana nacho utajua mwenyewe.
Vipi kuhusu maisha yao sasa?
Sasa twende katika mada yenyewe husika. Hawa viumbe hawa wacha Mungu wana namna kwanza, na kwa nini tunawazungumzia? Au kwa nini umeniuliza na nimekubali mimi kuwazungumzia? Kwa nini nawazungumzia? Kwa sababu kuna vitu vingi sana vinaendelea leo. Hata nimeona ni sawa kulizungumzia. Na hata kwa watu pia vile vile ni muhimu kuweza kuyajua. Nimesema kuna vitu vingi vinaendelea leo. Kuna watu wana elimu kama hivyo, lakini elimu zao nyingi sana zinatokana na viumbe, ila hawadhihirishi hilo, wanalificha hilo, wakaonekanika wana uwezo wao wa kawaida, kumbe sio kweli na kadhalika.
Kweli.
Lakini ni muhimu kwa sababu hawa wana miongozo ya mtu kufika kwa Mungu kwa urahisi zaidi, tena ukapata uwezo mwingine wa ajabu. Tutakuja kuandaa darasa fulani hivi Januari, tutakuja kuzungumzia mambo kadhaa ya daraja hizi za ucha Mungu kwa upande wa binadamu na majini. Kuna mambo tutazungumzia hapa leo, lengo si hilo, sio tutazungumzia hawa. Sasa hawa mtu ukiwa nao itakuwa ni rahisi sana wewe kufika malengo yako ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Na ili uwe nao kwanza, lazima mtu uwe na jitihada ya ibada. Na hata sasa hivi ukaamua ukae bila ya kuzini, ukae
Ya kuzini.
bila ya kuzini, usizini kabisa. Funga huko na kufuli,
Kiasi nafungua hata wiki.
itupe mbali kule. Njia rahisi sana hizi ambazo inawezekana wakakupenda. Na hawa kuna njia kama nne kama si tatu za kuwa nao karibu. Moja, kuna kitu kinaitwa khalwa,
Okay.
ibada za kujitenga. Kama utakaa khalwa chumbani, mapolini, mapangoni na kadhalika. Sasa njia ya kwanza ni hiyo, watu wakajitenga, mtu akajitenga akaenda zake sehemu akafanya huko jitihada zake huko. Sasa ukienda, hawa wana njia zao za kuwaita. Kuna wengine ni sura za Qur'ani. Zipo sura katika Qur'ani ukizisoma kwa idadi fulani kwa muda wa siku fulani wanakuja, na kwa hali fulani ukiwa nayo wanakuja. Hapo sasa unakuwa unawaita, wanakuja. Wakija unakaa nao, mnasikilizana, na ni wapole sana, mashallah tabarakallah. Mtihani wake ni kuwa uweze kumudu hali zao. Wanapokuja uweze kumudu kuwakabili. Na hawa ilivyo, ukikutana nao, ukipiga kelele, ukipiga wangwi au ukaogopa, ni mambo haya Ufe au uwe kichaa.
Mawili.
Full stop. Ufe Khalas.
au uwe kichaa.
Kwa mtihani kwanza mkubwa kwa hapo ni kuweza kustahamili wanapokuja. Kuna sura katika Qur'an ukizisoma huwa anakuja huyu Abu Maimuna. Huyu Abu Maimuna ana njia ya sura katika Qur'an na ana majina yake ya kumwita ambayo majina hayo mtu anayetaka kusoma anatakiwa awe na hambali ya njano. Hambali ya njano unaifahamu?
Hapana.
Kuna kitu kinaitwa hambali.
Ni nini?
Hambali ni dawa moja hivi.
Okay.
Kuna hambali nyeusi, kuna hambali ziko za namna tofauti tofauti. Sasa kuna hambali tu, hambali ya njano ni sasa hivi ni aghlab sana kuipata. Takiwa uwe na hiyo. Alafu kuna majina unayaandika kwenye karatasi, unachukua ile hambali unaifungia kwenye zile karatasi, unachoma katika mshumaa ukiwa umevaa nguo nyeupe. Na hilo unafanya siku hizi siku tatu, Jumatano, Alhamisi, unamaliza siku ya Ijumaa.
Okay.
Unalala Ijumaa mosi, Jumapili asubuhi unakutana naye. Umeelewa eh? Jumapili asubuhi unakutana naye huyu bwana. Hii anakuja huyu bila kujificha, haji kwa umbile la nyoka sijui wala nini, anakuja tu kabisa hivi tu uweze kustahamili. Sababu jini ni jini tu bwana, sikudanganye mtu. Jini sio kiatu au mimi. Shekhe, jini jini anaweza akaja akawa ndani ya jini jini bwana. Yule bwana amekaa zake huko kufanya mambo yake, kafanya, wanambona hawaji majini. Alikuwa na ndoo yake ya maji. Sasa muda wa kunywa maji umefika, aenda kufungua na kukuta ndani ya maji. Nduki.
Okay.
Nduki.
Si umetuita bwana, unakimbia nini?
Kenda kama kichaa mpaka kesho.
Oh.
Na haya mambo bwana hayataki maskhara. Wasi utaenda kutangaza. Ndio maana jini ukimwona katika umbile lake kwanza kuachi jamani. Yaani ukishamuona yule na pup, umemuona, na ukimuona anajua yule kaniona, akuachi. Haki ya Mungu akuachi.
Okay.
Yaani hakuachi. Lazima tu utamueleza wewe kwa nini umemuona. Na jini nataka hilo kwanza ajue kwa nini umemuona. We nani?
Maana sio rahisi.
Una nini wewe? Ala, kumbe ni ushakuna kwako. Subiri. Anakunyosha. Lakini anapokuchunguza wewe wala hujui. Na kama atakukimbiza wala hujui. Wengine kabisa ana jini anamdhihirishia. Sasa huyu Abu Maimuna uitwaji wake huwaga ni huo. Sasa anapokuja huyu, wewe unakaa naye chini, na hawa ikumbukwe wao ni ibada tu, mambo ya kiilmu tu. Utakapomwita huyu unamuitia hayo, usimuitie jambo lingine lolote. Sijui umuitie utake kuwa hivi, utake kuwa vile, utake kuwa hiki, sijui ufanye hivi. La. Tena leo mambo yangu yamenikala vizuri, nawagea watu njia ya kumuita huyu Abu Maimuna wazi wazi. Hii ili jina lake Abu Maimuna unaliandika kwa herufi moja moja, lakini unaanza na ya huko, herufi ya kumuita ya. Unaandika ye, ye kama ye. Sawa, alafu alif, kwa maana lau kama zingekuwa pamoja hizi ingeandikwa hivi. Ye, ya. Lakini unaandika hivi, andika alif, ya, alafu tena alif, alafu b, alafu waw, sawa, ya abu Alafu mim, alafu ye, alafu mim, alafu wau, alafu nun.
Okay.
Abu ya Abu Maimuna, ya Abu Maimuna. Alafu unachukua ile hambali
Mm.
unaifutia pale, yaani ile hambali ya njano unaipakaza na unaandika na damu ya njiwa. Unaandika na damu ya njiwa siku ya Jumatano, unaisema hilo jina mara 770 huku unachoma ya Abu Maimuna, ya Abu Maimuna, ya Abu Maimuna. Ukifika mara ya 70 unasema mimi fulani bin fulani niko sehemu fulani na kuita, njoo unifunze elimu. Sawa, unasema hayo maneno siku tatu tu.
Mm.
Siku ya tatu huyu mwanaume anakuja. Sasa huyu anapokuja anakugea taratibu zake za kukufunza masala ya kiibada, na hapo sasa ndo utakuja kupata njia nyingi sana za kiibada, na njia nyingi zipo kwa hawa mabwana. Asilimia kubwa hata mtu unapofanya ibada kuna sehemu ukifika lazima ufundishwe na jini.
Okay.
Yaani hata watu wa kawaida kuna stage ukifika lazima ufundishwe na kiumbe. Wao ndo huwa wana njia fulani Mungu kawapa, hakuna mwingine aliowapa. Uvuke sasa hapo uende juu yao, na wao ndo wameishia hapo tu, linki yao ni hiyo. Huko sasa unakutana na binadamu wenzio, miamba sasa huko unakutana nao wengine huko wanakuendeleza.
Mm.
Baada ya hapo sasa ni wewe tu na hao mpaka utakapojaliwa na Mungu atakapokujalia huko. Kwa hao wenyewe wana njia zao, wana mafunzo yao juu yako ya kiibada. Januari, hili suali umeniuliza ni suali kubwa sana ambalo lina maelezo mengi mno, lakini kwa ufupi mimi nitaomba leo tuweke nukta hapa kwa huyu Abu Maimuna.
Mm. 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 Okay. Mm.
Nitaomba tena insha Allah na kugea ruksa urudi, Mungu akiniwafikishia kheri, tuje kuwachambua hawa hawa tu, kwa kuwa utangulizi tayari nishautoa.
Mm. Mm.
Sasa utakapokuja tutakuja kuanzia hapa kwenye kuwaelezea hawa na elimu zao moja kwa moja. Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Kwa mimi leo naomba tuishie hapa.
Wa hadha, assalamu alaikum.
Mimi niseme tu Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na baraka.
Naam.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka, tusamehe madhambi yetu na atujalie ilmu za kweli, ilmu za hakika.
Amin. Amin.
Tunahitaji Mwenyezi Mungu atujalie hilo, atusamehe madhambi yetu.
Amin.
Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa minkunna.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umemsikia maalimu hapo ameelezea kulingana na kile ambacho nilimuuliza, na cha msingi kwa yale ambayo ameyatoa hapo, basi tuyashikilie, tuendelee kwenye ibada, lakini pia tuendelee kukumbushana kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Endelea kufuatilia Manara TV, lakini pia kule Jawaab TV vipindi bado vinaendelea. Kwa hiyo wewe unapita huku na huku kwa ajili ya kuhakikisha madarasa namna hii hayakupiti. Nikusihi tu endelea kutufuatilia. Nyuma ya kamera ni Bwana Omari. Leo tumepata surprise.
Naam, alhamdulillah.
Basi bwana mtazamaji wa Manara TV, tukutane siku nyingine muda na wasaa kama huu.